Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulihi alkarim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia shurutu kubuli dua. Shurutu kubuli dua, yani sharti za kukubaliwa dua au sababu za kukubaliwa dua zetu. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kabla hatujaanza usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kushare video hii katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, TikTok na kadhalika, ili na watu wengine pia wapate kujifunza faida hizi. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanawazuoni wanasema ili dua zetu zikubaliwe kuna shurutu. Zipo shurutu, zipo sharti, na hizi sharti ni nyingi au sababu ni nyingi za kukubaliwa dua. Lakini leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia sababu tatu au sharti tatu. Biidhnillahi, tukiendelea tutakuja kuzungumzia sharti nyingine. Wanasema sharti ya kwanza al-ikhlas. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillahi. Sharti ya kwanza ya kukubaliwa dua ni kumuomba Allah peke yake. Hii ni sharti ya kwanza, kumuomba Allah peke yake. Wanasema fala yad'u al-abdu illa Allah. Maana yake mja asimuombe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti ya kwanza. Wala yasalu ahadan siwahu, na wala asimuombe yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili dua yake mtu ikubalike. Na hayo ameyasema Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Jinni, sura ya 72 aya ya 18, pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Naam, Allah anasema hakika, wa anna, na kwa hakika, almasajida, misikiti, lillahi, ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Yani misikiti ni nyumba ambazo inapaswa aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akaendelea mbele akasema fala tad'u ma'a Allahi ahadan, basi msimuombe ama msiwaombe pamoja na Mwenyezi Mungu yeyote. Usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu yeyote. Ukitaka dua zako zikubalike, Mwenyezi Mungu azikubali, zipokelewe, basi unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu peke yake. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu yoyote. Kwa mfano, unamuomba Allah, sawa, mashallah, lakini ukitoka hapo unaenda kuomba masanamu, unaenda kuyaomba masanamu, au unaenda kuwaomba maiti, au unaenda kuomba kwenye mizimu, unaenda kuiomba mizimu. Ndugu yangu mtazamaji, ukifanya hivyo dua zako hazitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti ya kwanza al-ikhlasu lillahi, ni kumuomba Allah peke yake. Naam, sharti ya pili wanasema ni quwwatul yaqin, quwwatul yaqin biqubuli wastijabati llahi azza wa jalla lahu. Wanasema sharti ya pili ni ukubwa wa yaqin, ukubwa wa iman. Yani unapomuomba Allah unatakiwa kuwa na yaqin, kuwa na imani ya uhakika ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atapokea dua zako na atajibu dua zako. Unatakiwa kuwa na quwwatul iman, unatakiwa uwe na quwwatul iman, uwe na imani yenye nguvu, uwe na uhakika, uwe na imani isiyokuwa na mashaka ya kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu ama atapokea dua zako. Na hayo ameyasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijabati, rawahu at-Tirmidhi. Mtume anasema muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna imani yenye nguvu ya juu ya kujibiwa, hali ya kuwa mna yakini juu ya kujibiwa. Yani usimuombe Allah, usijaribu, yani usiseme ngoja nijaribu kumwomba Mwenyezi Mungu nione kama nitafanikiwa au la. Hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Unapomwomba Mwenyezi Mungu unatakiwa kuwa na quwwatul yaqin, uwe na imani yenye nguvu, uamini kwamba Mwenyezi Mungu atajibu dua zako, hata kama atachelewesha majibu, lakini ipo siku Mwenyezi Mungu atajibu dua zako, kwa sababu yeye ndiye ambaye ametuamrisha katika sura ya 40 aya ya 60, ametuamrisha tumuombe na ametuahidi atajibu dua zetu. Pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Allah ametuamrisha tumuombe, anasema niombeni nitajibu dua zenu, nitapokea dua zenu. Kwa hivyo Allah ametuamrisha tumuombe, wa wa'adana bil ijabati wal ithaba, na ametuahidi kwamba atajibu dua zetu na tutapata thawabu kupitia dua, kwa sababu dua ni ibada. Kwa hivyo sharti ya pili ni quwwatul yaqin, kuwa na imani yenye nguvu juu ya kujibiwa dua zako. Lakini sharti ya tatu wanasema wanawazuoni, taqdimul a'malu saliha. Ukitaka dua zako ndugu yangu mtazamaji zijibiwe, unatakiwa kutanguliza matendo mazuri. Taqdimul a'mali saliha, kutanguliza matendo mazuri kabla ya dua ni miongoni mwa sababu, ni miongoni mwa sharti za kukubaliwa dua zetu. Kama qala Wahab ibn Munabbih, kama alivyosema mwanawazuoni mmoja anaitwa Wahabu ibn Munabbihi, anasema alladhi yad'u Allaha min ghairi amalin kalladhi yarmi bila watarin. Alladhi yad'u Allaha min ghairi amali kalladhi yarmi bila watarin. Anasema Wahab ibn Munabbih, anasema yule ambaye yuamuomba Mwenyezi Mungu yuamuomba Mwenyezi Mungu pasi na kutanguliza amali njema, pasi na kutanguliza matendo mazuri, kalladhi yarmi bila watarin, ni sawasawa na mtu ambaye anarembea pasi na mkuki. Yani kwa mfano unarembea maembe, unapopoa kwa lugha za kwetu huku pwani tunasema unapopoa maembe kwa mfano, lakini hauna jiwe. Yani umeshupaa, unanyanyua mkono unarusha, lakini jiwe hauna. Wewe unarembea tu, unarembea tu, unarembea tu. Maana yake ni kwamba hapo utakuwa unajichosha na unapoteza muda wako. Ndio sawasawa na kumuomba Mwenyezi Mungu min ghairi amalin, pasi na kutanguliza matendo mazuri. Ndugu yangu mtazamaji, ukitaka dua zako zijibiwe, tanguliza matendo mazuri, kaludhui, kama vile kutawadha kabla ya dua, hakikisha umetia udhu sawasawa. Waswalati, na swala, tia udhu. Baada ya kutia udhu swali. Baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lako. Wasaumi, na funga. Unaweza usitie udhu wala usiswali kwa ajili ya kumwomba Allah jambo lako, lakini ukafunga. Wasaumi, na funga. Funga ni katika matendo mazuri. Funga kwanza. Jioni wakati wa kuftari muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo lako, Mwenyezi Mungu atalijibu. Wasadaqa, lakini pia katika miongoni mwa matendo mazuri ni pamoja na kutoa sadaka. Ndugu yangu, ukitaka dua zako zijibiwe, toa sadaka, toa sadaka. Toa sadaka. Kama ni ya mnyama, unaweza ukachinja mnyama, unaweza ukachangia mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, unaweza ukachangia mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, ukachangia bati, ukachangia mbao, ukachangia misumari na kadhalika kwa ajili ya kheri. Ama ukawalisha mayatima, ukawalisha wazee, ukawalisha wenye hali ngumu, kisha ukawaomba kuombee dua.
Ukitanguliza matendo mazuri, kutanguliza matendo mazuri ni miongoni mwa sababu za kukubaliwa dua. Nitawapa kisa kimoja. Kuna dada mmoja mimi aliwahi kunifuata. Akanambia, shekhe, mimi nipo ndani ya ndoa nina mwaka wa 5. Nina mwaka wa 5 nipo ndani ya ndoa, lakini sijapata mtoto mpaka hivi sasa. Na nimehangaika sana mahospitali, nimeenda mahospitali mbalimbali, madaktari wananiambia mimi siwezi kupata mtoto, nina maradhi ambayo siwezi kupata mtoto. Kwa hiyo madaktari wakawa wamemkatisha tamaa. Ananiambia, shekhe, mimi madaktari wamenikatisha tamaa. Sasa nimeona nije kwako, nifanyeje shekhe kwa mujibu wa dini ili mimi nipate mtoto? Nikamwambia mtafute mjane mwenye hali ngumu, maana kuna wajane wengine mashallah, waume zao wamewaachia mali, waume zao wamewaachia majumba, magari, pesa na kadhalika. Nikamwambia tafuta mjane mwenye hali ngumu, mpe sadaka. Ukishampa sadaka, muombe akuombee dua. Mashallah, yule dada akafanya hivyo, akatafuta mjane mwenye hali ngumu, akampa sadaka, akamuomba yule mjane amuombee dua. Akampa sadaka, akamuomba yule mjane amuombee dua. Wallahi yule dada hakumaliza miezi mitatu, Mwenyezi Mungu akamjalia akapata ujauzito. Na mashallah, alipokuja kujifungua akajifungua mapacha watatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu dada yuaishi Pemba, dada huyu yuaishi Pemba, lakini kwao hasa ni Unguja. Kwa hivyo utaona kwamba namna gani Allah azza wa jalla amepokea dua yake, amejibu dua yake kupitia nini? Kupitia sadaka na kupitia dua za mtu mwenye hali ngumu. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, sharti ya tatu au sababu ya tatu, taka dua zako zikubalike ama Mwenyezi Mungu azipokee dua zako zijibiwe, tanguliza matendo mazuri kabla ya dua. Baada ya kutanguliza matendo mazuri, fanya dua yako. Katoe sadaka msikitini, mtafute ustadhi akufanyie dua. Katoe sadaka madrasa, mtafute ustadhi akufanyie dua. Kawalishe mayatima, mtafute ustadhi akufanyie dua. Chimba kisima, chimba kisima ili watu wapate maji. Kama unatafuta mji ambao watu wana dhiki ya maji, nenda wewe kawasaidie, wachimbie kisima kwa ajili ya Allah, kwamba wewe utarajie Mwenyezi Mungu atakulipa. Kisha fanya dua yako. Fanya dua yako, utaona Mwenyezi Mungu atajibu dua zako. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ya mada hii, lakini usikose kufuatilia sehemu ya pili na ya tatu. Hii mada itakuwa na sehemu ya pili na ya tatu. Kama umefanya hivyo bado hujafanikiwa ama unahitaji tukusaidie kwa kukufanyia dua, basi tuwasiliane kupitia nambari zangu ambazo zimeishia na 23 ambazo unaziona katika video hii. Inshallah tutakusaidia. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.